Kuangalia picha za ngono kunaweza kusababisha kubaka. Baada ya kuangalia, kijana anaweza kubaka kwa sababu ya haja ya kujamiiana. Wako vijana nimesikia shuhuda zao mara nyingi kwenye familia zetu, anaangalia picha za ngono anasisimka, alafu mwishoni anaenda kumbaka house girl, anavamia chumba cha house girl. Ukute ndio baba hayupo, yuko kazini, hata sio usiku, hata mchana tu, mama yuko kazini, baba yuko kazini, kabaki pale likizo, kaangalia picha, kaangalia, kaangalia, zimemsisimua. Anamwita dada, dada, njoo nisaidie huku, dada, njoo nisaidie huku. Dada anakuja mbio, nini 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 nini, huku njoo nisaidie, sijui nini kinanikaba. Akiingia tu amemkamata, anamtenza nguvu, anambaka. Alafu kesi zinaanza, kesi za ubakaji, anashtakiwa. Wengine wanabaka ma house girl, wengine wanabaka vitoto, wengine wanabaka panzi, wanyama, ng'ombe. Nishaimwona kijana mmoja alikuwa ameangalia hizo picha, ameangalia, ameangalia. Sasa yeye tena alikuwa tu ni mkata majani, mtunza ng'ombe. Katoka kuangalia picha za ngono, kinachofuata ni kukamua maziwa ya ng'ombe. Wateja wanakuja, kabla wajaja maziwa hayo yashakamuliwa. Mwili umechemka, hana mke, katoka kuangalia ngono, mwili unadai, akaangalia pale pa nyuma pale pa ng'ombe, akaanza kupatamani pa ng'ombe. Badala ya kumkamua ng'ombe maziwa, akachukua stuli, akapanda juu ya stuli kuweka levo ya kwake hapa ikae sawa na ya ng'ombe. Huyu ni mtu mwenye akili timamu. Kashusha suruali, kapandisha stuli, kapanda juu ya stuli, kachomoa mtambo, anampelekea ng'ombe. Watu wakamuona, kwa sababu niliwaambia mwili ukisisimka thinking capacity inaenda chini. Yaani kuwaza kwamba watu watanikuta, watu wataniona, ni wale wanaofuata maziwa mara wanashangaa mkamua maziwa yuko juu ya ng'ombe anajipoza. Baada ya kuangalia picha za ngono zitapelekea kubaka. Ukishindwa kumbaka mtu, kuna wengine wanabaka dada zao, baba yake kabisa, baba mmoja mama mmoja. Mwili umechemka, anataka kufanya seksi, hana mke, hana mpenzi, yuko nyumbani na mwili hautaki kesho, mwili hautaki baadaye, unataka sasa hivi. Aliyeko pale ni mdogo wake wa kike, anamvamia huyo, anamvamia dada yake kwa sababu ya picha za ngono. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaleta athari kubwa. Lakini cha mwisho nitakachokizungumzia katika kipengele hichi cha picha za ngono ni athari sasa ambapo picha za ngono zikishakomaa, kwa sababu wakati unaanza inakuwa raha kawaida, lakini huwa zinaenda zinakomaa, zinakomaa, zinakomaa akilini, kwenye mishipa ya fahamu. Mishipa yako ya fahamu itafika mahali itakinai zile picha. Akili yako haitataka kuona hizo picha tena, na hata ukiziona hazitakusisimua tena. Utafika kwenye maximum ambapo picha za ngono zilizokuwa zinakusisimua, zilizokuwa zinakuamsha mwili, hazitakuamsha tena. Na ukifika hapo utakuwa umefika mahali pabaya sana, kwa sababu ndio nilikuwa nazungumza mwanzo, zitakutupa nje ya fence, zitakusukuma kufanya kitu kingine ili mwili usisimke, ili mwili usikie pleasure, usikie raha.
Utafanya kitu kingine ambacho sio picha za ngono, na hicho utakachokifanya kitakuwa ni kibaya zaidi. Na ndio maana unashangaa leo wako wanaume ni watu wazima, wako watu akifanya jambo hilo unashangaa, unasema hivi huyu ana akili kweli? Mtu mwenye akili zake timamu anaweza akafanya jambo kama hili? Kumbe picha za ngono zina kiwango chake cha mwisho. Kama vile kwenye simu unaambiwa umefikia kiwango chako cha mwisho, huwezi kupiga simu tena. Kama umekopa Tigo, umekopa Voda, ukikopa ile kiwango cha mwisho anakuambia umefikia kiwango chako cha mwisho, huwezi kukopa tena. Manake tafuta alternative nyingine. Kwenye picha za ngono iko hivyo, unaangalia unaangalia unaangalia, zitakuzoea zitakuzoea zitakuzoea, kwa sababu kinachofanya wewe usisimke ni akili, ni mishipa ya fahamu. Mishipa ya fahamu ikishazoea ina kinai, inatema hizo, hazitaki tena picha. Sasa itakulazimisha kufanya vitu vingine ambavyo vitakupelekea kwenye uharibifu mwingine. Kwa hiyo tunasema addiction za picha za ngono ikikomaa itakutuma nje kwenye addiction zingine mbaya zaidi. Na hapa ndo nataka kuzitaja mambo gani ambayo picha za ngono ikikomaa itakupelekea kujihusisha nazo. Cha kwanza ni homosexual, ushoga. Ukiangalia sana picha za ngono, mwisho wa siku hautaishia kwenye picha za ngono, utasikia hali ya kuwa na hamu. Utaanza kusikia hamu sio ya kuangalia picha za ngono, utakuwa unasikia hamu ya kuwashwa. Kuwashwa wapi? Sauzi. Sauzi ndo kutakuwa kunawasha. Huko ndo kunataka kushughulikiwe. Wazazi wanaowanunulia watoto wao simu hawajui hili. Mtoto mdogo unayemkabidhi simu tablet achezee gemu, unamwekea na vocha na bando za internet afanye searching zake. Anapoanza kuingia kwenye mambo ya picha za ngono akiwa mtoto, mimi nakwambia haya hayatakosa. Kuna watoto wazazi ni wanawaleta wa vijana wao wakubwa wako homosexual, lakini mzazi anasema haya maroho sijui ametoka wapi, mwingine sijui kalogwa, mwingine sijui kafanya. Naambia kisu hii hapa hii ulikibeba mwenyewe, ukamkabidhi mtoto simu, ukasema unampa maendeleo, asechi anachotaka, afanyie anachotaka. Simu ni kisu kwa mtoto. Ataangalia picha za ngono, picha za ngono zitafika mahali zitamkinai, hatataka tena. Atasikia hali ya kuwashwa na hali ya kutamani mambo ya ushoga. Aidha yeye ndio awe mwanamke au yeye anatamani apate mwanaume mwingine ambaye yeye atamfanya kuwa mwanamke kwa kutumia kinyume na maumbile. Homosexuality inaletwa moja, iko sababu kadhaa, ziko several factors. One of the factors, moja ya sababu ya vyanzo vya homosexual, moja ya sababu ya vyanzo vya ushoga ni hali ya pornography inapofikia to the maximum, inatafuta another addiction ya kumsisimua mwili, kwa sababu picha za ngono hazitasisimua mwili tena. Na hiyo inaenda na sawa na namba 2 ya usagaji, lesbian kwa wasichana, kwa sababu homosexuality ni kwa wavulana wanaume, lesbian ni kwa wasichana. Kwa hiyo unakuta msichana hataki wanaume, hataki kukaa na mwanaume, hataki kuolewa, hataki nini, yeye anataka tu kukaa na wasichana wenzake. Wako wasichana leo kila mchumba anayemchumbia anamkataa, simtaki. Anakuja maskini, simtaki. Anakuja wa hali ya kawaida, simtaki. Anakuja tajiri, simtaki. Anakuja mbaya, simtaki. Anakuja handsome, simtaki. Sasa wewe utaolewa na nani? Wazazi wanakasirika, ndugu wanakasirika, msichana hataki kuolewa. Lesbian.
Jibu liko hapo. Huyu msagaji, hakuna msagaji anayetaka kuolewa. Wasagaji wanataka tu akae vile vile, apate msichana mwenzake, apate mwanamke mwenzake. Anasikia raha kufanya mapenzi na mwanamke mwenzake na sio mtu mwingine. Lesbian. Lakini imetoka kule kwenye maximum of pornography. Pornography ikishafikia mahali ikagota ki, haikusisimui tena, inatafuta outlet zingine ndizo zitakazo kusisimua mwili. Ushoga, usagaji. Namba 3,